Mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati akifungua kikao maalum cha kujadili utaratibu wa kukokotoa mafao ya watumishi kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kilichofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Amesema kuwepo kwa sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kunalenga kulinda na kuthamini maslahi ya kundi kubwa la wananchi ambao ndio nguvu kazi ya taifa, waliopo kazini na wale wanaofikia umri wa kustaafu.
Kufanyiwa mapitio ya mara kwa mara kwa sheria zinazohusu mafao ya watumishi ni kielelezo kikubwa kuwa serikali inawaangalia kwa jicho la karibu wananchi wake katika kuhakikisha wanapatiwa haki zao za msingi kama zilivyoelekezwa bila ya kuonewa ama kudhulumiwa mtu yoyote.
Akizungumzia malalamiko yanayotolewa na wafanyakazi, Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa
mustakabali wa wafanyakazi uko hapa. Malalamiko ya jambo hili ni makubwa sana. Ukiangalia jambo hili limekuwa na malalamiko makubwa sana, na sisi kama serikali ya awamu ya 8 hatuna budi, lazima tulishughulikie jambo hili kuona mfuko huu unasimama kwa ajili ya wafanyakazi.
Katika kikao hicho, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amewashauri viongozi wanaosimamia mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kuangalia na kubadilishana mawazo na viongozi wa mifuko ya hifadhi ya jamii kutoka Tanzania bara kwa lengo la kuangalia namna walivyofanikiwa kuzitatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikilalamikiwa na wafanyakazi. Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amesema Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar imeamua kufanya mapitio ya sheria hiyo kutokana na malalamiko kutoka kwa wafanyakazi juu ya mfumo uliopo sasa wa kukokotoa maslahi ya wafanyakazi kukumbwa na changamoto.
Na Tume ya Kurekebisha Sheria, moja katika kazi yake ni kuziangalia sheria zetu, na pale wanapohisi kwamba kuna haja, hasa baada ya kupata maoni ya watu mbalimbali, sheria zote zinatungwa, zinatengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kwa njia mbalimbali, kwa maslahi yao na maslahi ya nchi. Kwa hivyo wanapoona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo, wanaandaa vikao kama hivi au mikutano kama hivi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar, Bi Khadija Shamte, ameeleza kuwa maandalizi ya kikao hicho yanatokana na aliyoyazungumza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi kitaifa kwa kutoridhishwa kwa mfumo wa kukokotoa maslahi ya wafanyakazi uliopo.
Umuhimu wa kurekebisha sheria zetu ili
Kutoka ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Mnasaba shughuli ya leo.